Mvua zimeleta maafa na matatizo makubwa katika jimbo la Ulanga, hususan katika upande wa barabara, miundombinu ya barabara, na kusababisha umbali wa kilomita 68 kutoka nauli ya shilingi 10,000 mpaka kufika shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000, lakini kusababisha magari ambayo yanapeleka bidhaa katika jimbo la Ulanga kutokufika katika jimbo la Ulanga na wala mabasi na vyombo vingine vya usafiri kufika, imesababisha kupanda sana kwa bidhaa katika jimbo la Ulanga. Kuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara, licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROADS pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROADS wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaopata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga yamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Zaidi ya tani 500 ambazo tulipanga kuzalisha katika kipindi hiki cha mwaka huu, ina maana hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda kupata adha kubwa. Sasa kikubwa ni kwamba hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati.
Mwaka huu tumepokea mvua za El Nino ambazo zilianza mwezi Novemba mwaka jana, lakini zimekwenda mpaka sasa zinaendelea. Na mvua hizi sio Ulanga peke yake, ni nchi nzima. Lakini mvua ni nyingi, lakini tunapambana nazo, tunatengeneza kwa dharura. Matengenezo makubwa tunafanya baada ya mvua kuisha. Sasa hivi huwezi kupeleka changarawe kuanza kushindilia, huwezi kushindilia wakati udongo wote umeloa maji. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni dharura tu ili magari yaweze kupita, na ndicho ambacho tunafanya. Kwa hiyo wananchi wawe watulivu, TANROADS tunachukua hatua na wakandarasi tumeshakubaliana. Hivi ninavyoongea kule Ulanga na Lupiro wakandarasi wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi inafanywa.